Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu popote pale ulipo, siku hii ya leo ni wakati mwingine ambapo tumekutana katika runinga ya Mwaminifu na katika hiki kipindi cha Bado Liko Tumaini. Tafadhali usikate tamaa, ni kwa sababu kesho yako ni nzuri kuliko leo, na maneno hayo sitokosa kukuambia hadi Yesu arudi. Isifike mahali ukachoka na kumngojea Mungu, isifike mahali ukakata tamaa, ni kwa sababu bado liko tumaini. Haijalishi vile mambo yalivyo kwa sasa, haijalishi zile challenge ama changamoto uko nazo kwa sasa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu anatengeneza njia, kwa sababu yuko Mungu ambaye hutengeneza njia, ni kwa sababu ya maisha ya wanaomngojea. Neno la Bwana huwa linatuhimiza ya kwamba amngojea Mungu hatoaibika. Yule mtu ambaye anamngojea Mungu, mpendwa, hakuna siku ataibika. Kwa sababu hiyo, ukimngojea Mungu na kuendelea kumtumainia, Bwana atakuja kwa wakati wake na atakutendea mema. Majina yangu naitwa Joel Barton, na ni siku nzuri sana na ni siku mpya ambayo Bwana ametupa, na nataka nichukue nafasi nikaweze kukushukuru sana kwa sababu ya kuendelea kuitazama runinga ya Mwaminifu na kuwa shabiki katika kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini. Naamini ya kwamba Bwana yungali amekulinda, Bwana yungali amekuwa pamoja na wewe katika kipindi cha siku hizo ambazo zimekwisha, na ikiwa ni siku hii ambayo Bwana ameifanya, basi ni vyema ukaweze kukaa tayari ili mtumishi wa Mungu akaweze kukuletea kile kitu ambacho Bwana ameweka katika maisha yake na moyo wake, ni kwa sababu ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko naye mtumishi wa Mungu mwinjilisti Milka Nyambura, na tumekuwa na yeye wakati uliokwisha na tutaendelea kuwa na yeye, ni kwa sababu Bwana anamtumia na Mungu amemleta ili akaweze kukuletea neno la Bwana. Namba yetu ya ujumbe mfupi ambayo maybe ungependa kuwasiliana nasi nayo ni 0721 480 922. Kituma ujumbe wako hapo tutauona, na vile vile unaweza ukacomment kule kwa Facebook ya page ya Mwaminifu na kule kwa YouTube channel unaweza ukacomment. Tafadhali unapobarikiwa na ujumbe usinyamaze, tuandikie tu tuone ya kwamba unatupokea kwa njia iliyo sawa, ukaweze kutuandikia tu na comment, alafu sisi nasi tutarudi na ili tukaweze kusoma ujumbe wako. Nataka nikaweze kukukaribisha sasa katika kipindi cha siku hii ya leo, wewe ambaye unayetutazama ukiwa hapa nchini na wewe ambaye unatupokea ukiwa katika kule nchi za ng'ambo, nataka nikaweze kuwakaribisheni nyote kwa upendo wa Kristo, na ili tukaweze kuwa pamoja, tukaweze kulishwa neno la Bwana siku hii ya leo, na tukaweze kunenewa mioyo yetu ikanenewe na Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu hiyo nataka nikaweze sasa kuchukua nafasi hii, na vile vile kabla sijasahau, kuna namba ambayo unaweza ukaitumia ili kuisupport ministry hii. Kunayo namba ambayo unaweza ukaitumia ambayo unaweza ukatuma sadaka ama msaada wako, ama ukaweza kuwa partner pamoja na runinga Mwaminifu, na ili injili ya Kristo ikaweze kusonga mbele. Kuna mambo tunahitaji kuyafanya na hatuwezi tukayafanya peke yetu, tunahitaji wewe ili pia na wewe ukaweze kushikilia pande hiyo, na Bwana wetu atakubariki. Ũngĩigua nĩ ũgũtũrathima, ukisikia kwamba utatubariki ama utabariki kipindi hiki ama runinga Mwaminifu ili injili ya Bwana ikaendelee, namba ambayo ungetuma msaada wako kwake ni 0700 91 50 54, 0700 91 50 54. Ukiangalia hapo kwa kioo yako hapo juu utaiona, na Bwana atakubariki. Ndungata Ngai. Mwathani arogocwo.
Jesu akumie muno.
Amen.
Amen.
Yesu no akũrĩithĩtie.
Nĩandeithĩtie, amenilinda na amenihifadhi.
Bwana yungali amekulinda. Ehe. Amen.
Nimemuona kwa huo muda tumekaa bila kuonana.
Amen. Amen.
Mungu wetu amenilinda, ameniokoa, amenificha, ninamfurahia.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Amen.
Tumekutana tena kwa sababu ya upendo wa Bwana na kwa sababu Mungu yuko na kusudi na maisha yetu sisi ambao tuko hapa na maisha ya mtazamaji wetu.
Amen. Mm.
Kwa hivyo nataka nikukaribishe katika kipindi cha siku ya leo, na ili ukatunenee vile Bwana atakavyokusaidia na lile neno ambalo Bwana amekupea kwa sababu ya mioyo yetu ukatuletee siku hii ya leo.
Mm. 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 Amen.
Sijui Bwana leo amekutuma vipi ama amekuambia umwambie nini yule ambaye anatutazama.
Amen.
Mhm.
Leo Mungu amenisaidia kunena juu ya upendo wa Kristo.
Mhm. Mhm. Amen.
Kwa sababu kupitia upendo wa Yesu ndipo sasa tumeokolewa.
Mhm. Mm. Amen.
Kichwa cha ujumbe wangu ninakiita upendo.
Ndio.
Wakati nilitazama nikaangalia nikaona ni upendo wa Mungu umefanya tuwe, ni upendo wa Mungu umefanya tuwe hata saa hii tukiwa tumeokoka. Bwana asifiwe.
Amen. Kwa hivyo leo unatunenea kuhusu upendo.
Upendo wa Mungu.
Kwa sababu Mungu ndiye alikuwa wa kwanza
kutoa upendo.
Kuonyeshana upendo.
Ndiye alianza kutoa kuonyeshana upendo.
Yes.
Na akatuambia na hata sisi tupendane.
Ndio.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa mwanzo wa upendo na anataka nasi tuendelee kupendana na sana sana kumpenda yeye. Kwa sababu Biblia inasema mwanzo wa hekima. Kumwogopa Mungu ndiye mwanzo wa hekima. Ukimwogopa Mungu atakufunulia hekima yake na utakuwa mtu ambaye ako na hekima. Kwa hivyo tukiendelea kuogopa Mungu na kumpenda, si tu kumwogopa kama ni mtu mbaya, ni kumwogopa juu ni mzuri na tunampenda. Juu kama unanipenda yani utakaa kama unaniogopa juu hutaki hii upendo yetu
Ikatike.
Ikatike.
Yes.
Sasa utakaa kama unanyenyekea, kama unaongea vizuri, hautaki kuongea mabaya kunihusu.
Kuna vitu siwezi nikafanya ili usikasirike, ili tusiharibu upendo wetu na wewe.
Hawezi. Tusiharibu
Ao.
Kwa hivyo hivyo ndivyo leo tunanena. Ninataka tuone, tujifunze upendo wa kweli.
Yes.
Upendo wa kweli ulionyeshanwa na nani? Na hiyo upendo wa kweli, hiyo ndio Mungu anataka tuongee siku ya leo. Najua Mungu atakubariki. Mtazamaji wangu.
Amen.
Niendelee.
Endelea, endelea mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen, endelea.
Nakupenda sana mtazamaji wangu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Kwa majina yangu ninaitwa Milka Nyambura. Yesu ni rafiki yangu.
Amen.
Tumependana. Alinipenda nami nikampenda.
Ndio.
Na sijawahi juta kwa sababu ya kumpenda Mungu.
Amen.
Na nitaendelea kumpenda mpaka wakati nitatoka ulimwengu. Kwa sababu hata nikitoka hapa ulimwengu tutaenda kuishi na yeye. Kwa hivyo hata kutoka ulimwengu sio kuachana, hiyo ndio mwanzo wa kukaa sana na yeye, kwa sababu tutaishi na yeye. Tamanio ya moyo wangu ni kumuishia Mungu kwa moyo wangu wote na mawazo yangu yote, mimi nimempa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuombe ili tuweze kuenda katika neno.
Amen.
Jehova Mungu, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako masaa haya Baba, tukikushukuru, tukikuinua kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ndiwe mwanzo na mwisho wetu. Baba, tunakuheshimu na tunakubariki Bwana. Tunaomba siku ya leo Jehova Bwana ukaweze kututembelea Jehova, mimi na mtazamaji wangu Bwana. Bwana Mungu ukatubariki na ukatutende mema. Baba Mungu, nikinena kile Bwana umenipatia, naomba Bwana tafsiri ya hii neno Jehova, naomba Mungu ukaipake mafuta Baba, katika jina la Yesu. Ikifikia mtazamaji wangu Bwana, akaweze kubadilishwa, akaweze kukombolewa na akaweze kuokolewa. Bwana, kumbuka watu wako katika jina la Yesu. Tubariki Bwana wakati tunaendelea katika jina la Yesu twaomba na twashukuru.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nataka tuende kwa neno kwa sababu ya masaa, na ninajua Mungu wetu atatubariki kwa sababu yeye ni mwenye nguvu na anatupenda.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuende kwa neno. Mtazamaji wangu, ninakuwaga na shida na macho, lakini najua kupitia neno la Bwana Mungu ataendelea kunisaidia. Huwa ninasoma polepole tu nikiwa peke yangu, lakini Tukiwa sasa na wewe ndio tunapatia mtumishi wa Mungu akatusomee.
Ndio. Amen.
Kwa hivyo tutaenda katika neno la Bwana. Tutasoma Yohana 3, tuanzie 16 mpaka 17. Najua tutabarikiwa.
Amen.
Amen.
Nataka tukaweze kulisoma neno la Mungu pendwa katika kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu 3, na tunasoma mstari wa 16 na mstari wa 17. Na neno la Mungu linasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuwa naomba Mungu anipee neno ambalo tutanena na nyinyi. Na Mungu alinipa neno. Niliangalia nikaomba, Mungu akaninenea nikaweze kunena na wewe jinsi ya upendo.
Yes.
Upendo, Biblia imesema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na hakutoa mwanae akuja ahukumu ulimwengu, lakini ulimwengu upate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ninataka tuone upendo. Na Biblia imesema ya kwamba Mungu wetu akamtoa mtoto wake. Mtoto hakuwa na mwingine, alimtoa mtoto peke yake, hakuwa na mwingine. Na hata yani sisi sasa tukawa tumesaliwa pamoja na Kristo. Wakati nilikuwa natazama neno la Bwana, niliona ya kwamba hakuna kitu tunaweza kutoa mbele za Bwana. Sijui wewe unanitazama, wewe ambaye haujakubalia Yesu mwana wa Mungu aingie ndani yako, sijui utasema nini mbele za Bwana. Tazama ni upendo jinsi gani Mungu wetu kukupenda wewe hata akamtoa mtoto wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Mungu wetu, wakati nilikuwa nikitazama neno la Bwana na nikiangalia, niliona ya kwamba hata kama nitakuja na nikuhubiria utabarikiwa, kama hauna uzima wa milele, hiyo inaweza kuwa ni bure. Mungu akanielekeza ya kwamba nikaweza kunena na watu wa Mungu ya kwamba ni lazima wakubali damu ambayo ilimwagika msalabani kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu Kristo hakukuja kwa ajili ya kitu kingine, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Wenye dhambi wale walikuwa wameasi mbele za Bwana. Mungu wetu akiwa mbinguni akaona huruma, akaona nitafanya nini nikomboe watu wa ulimwengu, maana wameasi, wamefanya dhambi. Shetani ako huko anawadanganya, anawaelekeza njia ambazo ni za kuzimu. Mungu wetu akaangalia, akasema, akauliza, ni nani nitamtuma kule? Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Yesu, kwa sababu naye alikuwa na upendo, akasema niko hapa nitume. Haleluya.
Amen.
Yesu akaja, akasaliwa kama mtoto, akakuja na unyenyekevu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja kupitia akasaliwa kama vile tunasaa watoto, na akaingia katika tumbo ya Mariamu kupitia Roho wa Bwana, na akasaliwa na akawa akanyonya, akapatiwa chakula, akawa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka sasa akaanza kazi ya kukutafuta wewe, wewe ambaye uko katika giza. Ukisoma neno la Bwana sana, utasikiza Vile Yesu alipitia mateso mingi sana. Yesu hakufurahia hapa dunia. Hata hakuna mahali nikisoma Bible mahali inasemekana Yesu akacheka. Lakini kuna mahali kumeandikwa Yesu akalia. Kwa hivyo Yesu alikuja akawa na huzuni kwa ajili yako tu, kwa sababu alitaka kukufikia wewe, na ndiposa alitaka ajue maisha ya mtu inakaaje. Bwana asifiwe.
Amen.
Ajaribiwe kama vile hata wewe huwa unajaribiwa, ateseke kama vile pengine unatesekanga, lakini hawezi kuteseka ufikie kiwango kile Yesu Kristo aliteseka. Yesu Kristo alidhihakiwa, akachapwa, akafanywa mambo mabaya. Kwanza nikiangalia msalabani ninasikia huzuni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia huzuni kwa sababu hata kuna wakati naonaga sinema yake ni machozi inanitoka. Anapigwa viboko na watu hawana huruma, wanamchapa mpaka nyama zinararuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anachapwa, alichapwa viboko 39 na alichapwa ili wewe ukiogojeka upate kupona. Alitaka wewe uwe mtu ambaye hatapitia shida kama ile yeye alipitia. Akabeba dhambi zetu, akabeba shida zetu, akabebeshwa msalaba huo wote. Imagine dunia mzima, dhambi za dunia mzima zimebebwa na mwana wa Mungu, zimebebwa, siko katika mgongo yake. Haleluya.
Amen.
Amekubali kuteseka kwa ajili yako kwa sababu tu ya upendo.
Amen.
Na ndiposa nilisema kichwa cha ujumbe wangu ninakiita upendo.
Yes.
Na huu upendo ni upendo ambao ni unatisha sana, kwa sababu mimi hata kama ninapenda watoto wangu, haleluya, Watoto wangu nawapenda wote, lakini nikiambiwa toa mmoja kwa sababu ya hawa wengine, nitasema hapana, sitaki kutoa yoyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe najua hawezi kutoa mtoto wako ati kwa ajili ya hawa wengine, na ni wako tu umezaa. Ukiambiwa sasa toa hawa ili hawa wapone ama hawa wafanyike nini, hawezi kutoa hata mmoja. Lakini tazama mwana wa Mungu alikubali kufa ili sisi tukaweza kuokolewa, tukaweze kukubalika machoni pa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Damu ambayo ilimwagika msalabani ikaweza kutuunganisha pamoja na Mungu. Haleluya.
Amen.
Tukawe na DNA yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Damu yetu na yake iwe sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuwe warithi pamoja na yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kunena na wewe mwenye dhambi. Wewe ndiwe nimetumwa siku ya leo kwa ajili yako. Nikwambie ya kwamba Mungu wetu alikupenda sana na mpaka akamtoa mtoto wake ambaye alikuwa ni wa pekee.
Amen.
Hakuwa na mtoto mwingine ila Yesu mwana wa Mungu. Na Mungu wetu akamtoa ili wewe mwenye dhambi, wewe na mimi tukaweze kuokolewa. Damu hiyo ikaweza kutuosha, ikaweza kutuunganisha na ufalme wa Mungu, tuweze kuitanishwa na ufalme huu wa ajabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kwa nini wewe bado uko katika dhambi na damu ilimwagika. Ninaona pale msalabani Yesu wakati alidungwa mkuki alitoa maji na damu. Haleluya.
Amen.
Wakati damu na maji zilitoka, kanisa likazaliwa. Haleluya.
Amen.
Wewe ukaweza kuonekana. Sijui kwa nini wewe bado uko katika dhambi, bado unalegalega uko kwa dhambi, na damu ya Yesu imemwagika msalabani kwa ajili yako wewe. Haleluya.
Amen.
Sijui unangojea nini. Na Mungu amejawa na upendo ambao ni wa ajabu sana. Kwa nini wewe mwenye dhambi? Ni nini inafanya ukae kwa dhambi? Na Yesu amejitoa. Tazama, amenituma mimi Ameniambia nikuambie, hata kama bado uko kwa giza, anakupenda, anakutaka wewe, anataka umfungulie moyo wako, anataka umfungulie, ukubali aingie ndani yako, aweze kukusaidia.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtazamaji wangu, ukikubali Yesu hakuna kitu yako hautafanya. Haleluya.
Amen.
Kazi zako zile unafanya, kama unaendaga ofisi bado utaenda. Kama uko na magari na mashamba na manyumba bado utakuwa nazo.
Amen.
Hakuna hasara kumtumikia Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile tu unaambiwa uachane nayo ni dhambi, kufanya dhambi, na hata wewe unajua dhambi si mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini unafanya kile wewe unajua si kizuri? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama unajua kufanya hiyo unafanyaga si dhambi, kwa nini hauwezi kufanya wasiwasi mchana? Haleluya.
Amen.
Wewe huwa unajificha ukifanya dhambi, kwa sababu hata wewe unajua hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina saa kama hii siwezi kuogopa nikihubiri neno, kwa sababu najua ninanena neno ambalo ni haki, na hata siwezi ogopa.
Amen.
Hata watu wote wakija dunia mzima wanisingire, nitanena, maana ninajua ninanena kile ambacho ni kweli, ya kwamba damu ilimwagika ili mimi na wewe tukaweza kuokolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nikuulize, mchawi anaweza kwenda kuroga mchana? Hawezi, kwa sababu ataonekana. Anaendaga usiku. Anaendaga usiku kwa nini? Anajua si kitu kizuri anafanya. Anaenda kuroga watu katika jina la Yesu, auwe watu. Haleluya.
Amen.
Wewe mtazamaji wangu, wewe ndiwe nimetumwa kwako. Wachana na dhambi zako, wacha kufanya haya unafanyanga. Patia maisha yako Yesu aweze kukuokoa, aweze kukuitanisha na ufalme wa ajabu, afute jina lako katika kitabu cha mauti, akuandike katika kitabu cha uzima wa milele.
Amen. Hallelujah. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie ya kwamba neno la Bwana katika Yohana 14 inasema ya kwamba Yesu alienda kuandaa makao, na makao yakikamilika atarudi, na mahali alipo tutakuwa mahali pale.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiposa Mungu siku ya leo ananiambia ya kwamba nikuje nikuambie, bado anakuhurumia, bado damu yake ni mbichi, bado anaokoa. Ukubali kumpatia maisha yako. Sijui unangojea nini. Wacha nikuambie, nyakati za Yesu kurudi, Biblia inasema hakuna ajuaye saa ama dakika za kurudi kwa mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Wacha nikuambie mtazamaji wangu, ni wakati wako kuamua kufuatana na Yesu. Na Yesu ni mwema. Haleluya.
Amen.
Ukikubali tu aingie ndani yako, utasikia raha, utapumzishwa, utakuwa umerahisishiwa mambo yako, mizigo yako ataibeba, nyumba yako hiyo ambayo ni mzito sana. Haleluya.
Amen.
Najua kuna watu ambao wanaonaga usiku ukifika ati wanaenda manyumbani, wanaogopa, wanashindwa, sasa nitaenda wapi? Nitakuta bibi yangu akiwa aje. Haleluya.
Amen.
Ataniambia maneno gani? Kwa sababu huyo bibi hajaokoka. Haleluya.
Amen.
Kuna bibi anaogopa kwenda kwake kwa sababu anashindwa, bwana yangu nikienda atasema nini? Kwa sababu kazi yake ni matusi na mambo mabaya. Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu ukimkubali, atakuja hata ndani ya huyo mume wako na ndani ya huyo mke wako, aweze kumsaidia, kumwondolea roho mbaya, na utakuwa ukifurahia wakati unaenda kwako.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikuambie, mimi nimemuonja Yesu na Yesu ni mwema. Mimi kutoka tujuane na yeye sijawahi juta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni msaada wa wote. Mimi wacha nikupeka ushuhuda yangu kidogo. Mimi niliachwa na mume wangu nikiwa na watoto 8.
Na mtoto wa nane alikuwa mdogo.
Mhm.
Lakini wakati niliachwa, nilikuwa bado ninajuana na Kristo Yesu.
Mhm. Mhm.
Na kwa sababu nilijua hakika sijamkosea, niliambia Mungu, hii kiti ambayo huyu mume bwana yangu ameondoka, kalia hiki kiti.
Mhm. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikuambie, sijawahi juta, na nikikunenea hii neno, ninanena kitu ambayo nimepitia, ya kwamba Yesu hakuna siku atawacha mtu wake kwa shida.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Mimi Yesu amenisaidia, na huyo mtoto wangu wa mwisho sasa anafanya form 4.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya. Kwa sababu Mungu wetu sio kama mwanadamu.
Amen. Mm. Mm.
Anasema ya kwamba Mungu wetu, haleluya, angalia upendo wake.
Mm. Mm.
Anasema ya kwamba wale wameachwa, yeye ndiye mume wao.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Watoto ambao wameachwa hawana baba yao, yeye ndiye baba yao.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikuambie, Mungu akiwa mume wako, hakuna wakati utalia.
Mm. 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 Mm.
Hata kama utaenda njaa, utaenda njaa siku ya leo, hata kubali jioni ifike ulale njaa.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Kwa sababu hatajiaibisha, hataibisha neno lake.
Amen. Mm. Mm.
Daudi amesema ya kwamba nilikuwa mtoto na sasa ni mzee, niko mzee, na sijawahi ona Mungu ameashiria mtu wake ama watoto wake wakiomba chakula.
Mm. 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 Amen.
Hakika hakuna siku, na ninanena nikiwa kwa runinga.
Yes. Mm.
Haleluya.
Amen.
Hakuna siku nilienda kwa mtu nikamwambia tafadhali nipee unga, na kama kuna mtu nilimuomba, sina haya, andika hapa useme kuna siku ulikuja ukaniomba.
Mm. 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 Yes. Mm.
Lakini nilikuwa nikitazama juu mbinguni, kuna jambo nilijiambia, huyo mume anapataka msaada wake unatokaga wapi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikasema ya kwamba mahali anatoaga msaada, hapo ndipo nami nitakuwa nikienda, kwa sababu katikati ya mume ya mababa wote, wazee wote, haleluya, wazee na Mungu wanakuwaga karibu sana, kwa sababu hakuna mahali pengine mzee anaweza kuomba msaada, ni yeye tu na Mungu.
Mm. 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 Amen. Mm. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikajua ya kwamba sasa mimi nitakuwa nikiangalia Mungu, sitaangalia mwanadamu, hata watu wetu.
Mm. Mm.
Na ninasema bila kuogopa, kama kuna mtu siku moja nilienda kwake, hata dada yangu, ndugu yangu, nikaenda kwake kumuomba chakula, aseme hapo kwa runinga.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Hakika sijawahi, maana nilikuwa ninajuana na Kristo Yesu, na nikajua hakika msaada wangu unaweza kutoka kwake Bwana.
Mm. Mm.
Nikajua ya kwamba mimi kile nitafanya, nitajipeana kabisa mbele za Bwana, yeye ambaye anasema ya kwamba hataniacha.
Amen. Mm. Mm.
Ninataka kuona, sitaki kusoma Biblia, ninataka mimi kuona Mungu wangu akitembea na mimi.
Mm. Amen.
Nikamwamini. Haleluya.
Amen.
Biblia katika Yohana 11 inasema 14, Yohana 14 kuanzia hapo moja inasema ya kwamba msifadhaike mioyoni, mnamwamini Mungu.
Mm. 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 Yes.
Yesu anasema niaminini nami, nyumbani kwa Baba yangu kunayo makao mengi, na kama sio vile ningeliwaambia.
Mm. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa Mungu ni wa ajabu.
Mm.
Sitaki utoke kwa topic.
Mm.
Ninataka kukuonyesha upendo, na kwa sababu upendo huo ndio ninataka kuonyesha reality ya kwamba maana alinipenda nami nikampenda.
Mm. Mm. Mm.
Hata wakati mwanadamu aliniacha na akanidharau, Yesu hakunidharau na hakuniacha.
Mm. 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 Mm.
Haleluya!
Amen.
Aliendelea kunishikilia.
Mm.
Hata ukiniona hapo, unaniona kama mimi nililea watoto wanane, hawezi ona kama hivyo.
Mm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu si mimi.
Mm. Amen. Mm.
Haleluya, si mimi, ni Mungu.
Amen. Mm.
Wakati mwingi, na ninataka kukuongelesha wewe ambaye uliachwa na mume wako, Wa watoto na hata umefika mwisho, unasema ya kwamba hawa watoto nitaua.
Mm. Mm.
Wewe usijaribu kuwaua. Haleluya!
Amen.
Wewe tazama Yesu, tazama msaada wako utatoka wapi.
Amen.
Na ukiokoka ukubali hili neno. Tumesikia ya kwamba kwa maana jinsi hii katika Yohana 3:16 tumeambiwa ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu yoyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes. Hallelujah.
Ninataka kukuambia yoyote ambaye anaamini Mungu, hata kama anapitia kwa mashida, huyo mtu hataangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika Isaia 43, Isaia 43 kuanzia hapo 1 mpaka 3, Biblia inasema ya kwamba hata kama wewe unapitia, Mungu anakuita Yakobo, mtumishi wangu, anakuambia ya kwamba popote utapita atakuwa pamoja na wewe.
Hallelujah.
Hata kama utapita kwa maji mengi hayatakugharikisha, hata mito hayatakupeleka, hata kama ni moto hautakuchoma, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Wewe kubali damu ya Yesu, uone msaada wote wako utapatikana. Haleluya!
Amen.
Damu ya Yesu, na nena damu iliyomwagika Kalvari.
Amen.
Usikubali Yesu damu hiyo ilimwagika iwe tu ilimwagika bure. Wacha iwe wakati ilimwagika ilikuosha wewe. Haleluya!
Amen.
Wacha nikuambie, dunia hii iko karibu kuisha. Hata ukiangalia vile kuko mambo yamekuwa mabaya, watu wanafanya mambo bila uoga. Mtu anaua mama yake na baba yake, baba anaua watoto wake na bibi yake, bibi anaua bwana yake na anaua watoto. Haleluya!
Hallelujah.
Hii ni dunia gani? Hii ni mambo ambayo ukiangalia vizuri unaona ni yale mambo Yesu alinena ya kwamba mkiona haya mjue ya kwamba niko karibu mlangoni. Kwa nini wewe mtazamaji wangu utakutwa na Yesu ukiwa bado mwenye dhambi? Na Yesu ametuma mtumishi wake siku ya leo akwambia ya kwamba damu iliyomwagika ilimwagika ili wewe mwenye dhambi uweze kuokolewa, uweze kukombolewa, uweze kutolewa huko kwa giza, uende katika nuru ya Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wacha nikuambie, kuna upendo, upendo mkuu, mtu kujitoa uhai wake kwa ajili ya watu wengine ni upendo mkuu.
Amen.
Kwa hivyo hakuna upendo mwingine tunaweza kuona popote ila tu kwa Mungu. Kuna mahali tumetengenezewa na ni yule tu atakubali damu ya Yesu imuoshe, yeye ndiye atakayekaa maskani ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwa sababu Yesu alisema, nilikuambia imeandikwa katika Yohana 14, akasema ameenda kuandaa makao, na akitengeneza makao yakikamilika atarudi ili akuchukue wewe ambaye ulikubali damu yake, akuchukue mkakae na yeye. Haleluya!
Amen.
Kwa nini unataka kubaki? Unabaki kwa nini? Na damu ilimwagika ili wewe ukombolewe, ili wewe usamehewe dhambi zako, ili uitanishwe na ufalme, ufalme mkuu, ufalme ambao sio ufalme wa dunia.
Amen. Amen.
Ufalme wa dunia unaendana na wakati. Haleluya!
Amen.
Ũthamaki wa gũkũ thĩ nĩ wa kahinda o kanini tu, no ũthamaki ũrĩa tũrathiĩ nĩ ũthamaki wa tene na tene, nĩ ũthamaki ũtagathira. Haleluya!
Amen.
Reke ngwĩra mũndũ wa Ngai, maũndũ maigĩtwo mbere yaku, maũndũ mothe maigĩtwo mbere yaku.
Na matihithĩkĩte ona hanini. Mwathani arauga atĩrĩrĩ, wetĩkĩra thakame yake Jesu Kristo nĩ ũgatũũra tene na tene.
Amen.
Na wona warega thakame ya Jesu nĩ ũgatũũra ũrĩraga tene na tene. We ũkwenda kĩ? Haleluya.
Amen.
Niĩ ko nĩ niĩ we, niĩ ingĩcagũra muoyo. Mwathani arogocwo. Cagũra muoyo, cagũra muoyo. Ndungata ya Ngai ĩtũmĩtwo nĩ ũndũ waku. We bado wĩ mehia-inĩ, we bado ũtarĩ ũremenya, we bado ũneanĩte mũtũrĩre waku, ũhũthagĩrwo nĩ caitani. Ũhũthagĩrwo nĩ caitani nĩkĩ? Na mũico wa ũhoro ndagakorwo na igai agakũhe. Kĩrĩa agakũhe ndarĩ mũcara we. Haleluya.
Amen.
No riko mũgathiĩ nake, ũthiĩ ũgatũre ũrĩraga ũkĩũragia atĩ narĩ korwo nĩ ndoĩ, narĩ korwo nĩ ndoĩ ndĩgagũteithia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ningelijua haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu saa hiyo mambo yote itakuwa imeisha. Sasa hapa ni kesi. Haleluya.
Amen.
Hebu angalia mambo yale wewe unafanyaga kwa siri, ikimulikwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikimulikwa na nuru ya Mungu. Kama wewe unafanyaga kwa giza ili watu wa dunia wasione, imagine nuru ya Mungu siku hiyo itamulika hiyo mambo yako yote unafanyanga. Kama unakuwaga msherati, tutaona sisi wote, dunia yote, malaika, Mungu, Yesu, Roho wa Bwana, watu wote wataangalia mambo yako yote. Kama unakuwaga mchawi, tutakuona vile ulikuwa ukifanya manyumba za watu, vile ulikuwa ukifanya, na saa hii utakagi watu waone. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafanyaga kazi kwa siri, unachukua bwana ya wenyewe, hautaki kujulikana. Unachukua bibi ya wenyewe, hautakagi kujulikana, lakini siku hiyo mambo yote itamulikwa. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu itafishika mbele za Bwana. Kama ni mimi wewe, ningekimbilia Yesu, nimwambie Yesu, nasema sasa nimechoka. Baba niokoe, Baba niokoe, nimekubali damu hiyo iliyomwagika, nimekubali ya kwamba upendo huu ulikuwa upendo mkuu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anakupenda. Mungu anakupenda. Sijui kwa nini bado uko kwa giza. Toka kwa giza. Wachana na dhambi. Wachana na hayo yote unafanya. Kimbilia Yesu. Kimbilia Yesu akuokoe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu akubariki na akutende mema.
Amen.
Ukikata kauli ya kumkimbilia Yesu, na ni kusema tu, Yesu njoo ndani yangu. Yesu futa dhambi zangu. Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, sijui siku ni gani, hata wewe hujui. Hata kama si Yesu kurudi, hata wale wanakufanga wanajuaga siku ya kufa?
Hawajui.
Hawajui. Mtu anakaga tu akifikiria hapo tu ataishi tu, anafika na huko anaanguka anakufa, gari inaanguka anakufa, anagojeka anakufa. Haleluya.
Amen.
Na hakuna mtu anajuaga atakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo pengine unagojea Yesu, ati Yesu tuliambiwa atarudi, atarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nikisaliwa nilikuta tu mama yangu wakisema kanisani Yesu anarudi, na hata mimi saa hii ninasema hivyo. Haleluya.
Amen.
Lakini nikwambie ukweli, nyakati zile sio kama nyakati hizi. Sasa macho inaona kabisa, aliye na macho anaona siku inakaribia ya kurudi kwa Yesu. Kwa hivyo kubali damu, kubali kuokolewa.
Amen.
Mungu wetu akubariki, akutende mema.
Amen.
Nilikuambia ninakupenda.
sana, na ndiposa ninajinyima mambo yangu yote ili nikaweze kuja kunena na wewe jinsi ya upendo huu wa Kristo Yesu.
Mm. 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 Amen.
Na nikuambie kuna yani hii damu, Yesu alimwaga damu ambayo alipitia uchungu sana.
Mm. Mm.
Hakuuawa ati kama vile watu wanapigagwa bunduki, kuchapwa, kudhihakiwa, yani mambo mazito kwa ajili yako tu.
Mm. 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 Mm.
Mkubali, mkubali.
Amen. Amen.
Wacha tuombe.
Mm.
Jehova Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mbele zako siku ya leo nikikushukuru Mungu wetu kwa vile Baba umeweza kunenea watu wako ya kwamba upendo ule uliwapenda nao Jehova. Ninakushukuru Bwana kwa vile umenitumia kunena na watu Jehova, ya kwamba ulimwaga damu Yesu ili watu wote wa dunia waokolewe. Baba, ninaombea watazamaji wangu, yoyote amenisikia Bwana na bado ako kwa giza, Baba, ninaomba tu katika jina la Yesu ukaweza kumkaribia, ukaguze hiyo roho yake, ukayeyushe hiyo moyo Baba wetu, ukaweze kuingia ndani yake Baba, ili ukamuokoe apate kuokolewa na wewe Yesu, apate uzima wa milele. Bwana, okoa wenye dhambi Bwana, okoa huyo mzee ananiangalia Bwana, muokoe Baba katika jina la Yesu. Okoa huyo mama ananitazama katika jina la Yesu. Okoa huyo kijana Bwana ananitazama Jehova, muokoe Jehova, muhurumie katika jina la Yesu. Asanti Mungu wetu kwa sababu ninaamini Bwana ya kwamba amekubali na utamuokoa katika jina la Yesu. Mtazamaji wangu, unaweza kuwa moyo wako umesikia neno na hakika umeamua kuokoka. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Nimekubali damu yako ilimwagika ili niokolewe. Naomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezitenda Bwana, na uandike jina langu Bwana katika kitabu cha uzima wa milele, ukanifuta katika kitabu cha mauti Baba, katika jina la Yesu. Nimeokoka katika jina la Yesu, nimeokoka, ninaamini.
Amen.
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 Amen. Mtazamaji wangu, ninajua umesikia neno na ninajua utakata kauli, na ninaamini ya kwamba kuna wenye wameokoka, kuna wazee wameokoka, wamama wameokoka na vijana wameokoka.
Mhm.
Kwa hivyo mubarikiwe. Ninaitwa Milka Nyambura. Ukitaka kunisupport unaweza, Mungu wetu na atakubariki.
Amen.
Ukitaka kuniona utaenda kwa YouTube, ninapatikana huko, utaandika tu Milka Nyambura, na Milka usiandike H mwisho, uandike tu Milka na uandike Milka Nyambura na utanipata huko. Utasikia kile Mungu amenipatia na utabarikiwa, na Mungu ataendelea kukutenda mema.
Amen.
Na namba yangu ya simu, kama ungetaka kunipigia simu ama kunitumia ujumbe wowote, message yoyote, namba yangu ya simu ni 07 24 95 38 86. 07 24 95 38 86. Na utabarikiwa.
Amen.
Mungu wetu akutende mema. Amen.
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 Ni matumaini yangu ya kwamba mpendwa umebarikiwa na neno la siku hii ya leo. Leo tumefundishwa kuhusu upendo. Mungu ndiye aliyeonyeshana, ambaye aliyefanya kitendo cha upendo cha kwanza ni kwa sababu ya kutupatia mwanawe wa pekee ili afe na ili damu yake Kristo ikamwagike msalabani, ni kwa sababu ya maisha yetu. Hatutaongezea jambo lolote lile katika ujumbe huo wa siku hii ya leo, ni kwa sababu muda nao hauko nasi. Tutakifikisha hapo kipindi cha siku hii ya leo. Majina yangu ninaitwa Joel Barton, na tutaonana wiki ijayo na mtumishi wa Mungu. Endelea kuitazama runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii. Hadi wiki ijayo, Bwana akulinde, neema ya Kristo ikaendelea kuwa juu ya maisha yako. Utuombee na sisi tukuombee.
Na tuendelee kuliombea taifa letu la Kenya, hasa katika wakati huu wa uchaguzi mkuu. Tunakupenda. Shalom shalom, hadi wiki ijayo.
Shalom.
Bwana akulinde.
Amen.
Amen.